Tunataka tumwambie Matiang'i, tunataka tumwambie IG wa polisi, tunataka tumwambie hao wakurugenzi wa kora wa kule Nairobi wawachane na polisi wadogo. Kazi yao ni kutumia polisi wadogo. Hawa polisi wadogo wako hapa hawana shida na mwananchi. Hawa polisi wadogo ni watoto wetu, ni dada zetu, ni ndugu zetu, lakini ile simu wanapata na oda kutoka kule Nairobi. Mimi nataka niambie polisi, nyinyi wadogo mfanye kazi yenu, lakini mkisukumwa sana msikubali. Na ya mwisho, nimeona ODM ama NASA wameanza kulalamika pia, wanasema ati Karanja Kibicho atolewe. Mimi sitaki mseme Karanja Kibicho atolewe. Wakati sisi tulikuwa tunalalamika tunasema polisi wanatumika kwa njia mbaya, nyinyi mkanyamaza kwa sababu mlikuwa mmeenda kula mandazi kule kwingine. Nataka niwaambie pia nyinyi watu wa NASA ya kwamba ni lazima turudishe inji penye inafaa. Hakuna haja ya kulalamika ukiguswa. Na jana wengine wakiguswa mlikuwa mmenyamaza. Mimi nataka niambie hawa brigade wa NASA, na hatuna shida na NASA, hatuna shida na Raila, hatuna shida na mtu yoyote. Tuko na shida na watu wanajiita deep state, watu wachache wenye wanafikiria hii nchi ni yao.
This judiciary that you so bad despise, a time will come when you will also need to be protected by the courts of law. Nataka tuambie huyu CS ambaye anaitwa Matiang'i, ambaye mimi namuona siku mbili tatu imepita, siku hizi akisimama anasema ati mtu akifikishwa kotini afungwe mara moja. We want to tell him the same courts that defended you and gave you reprieve and protected your rights when you were tried for Ruaraka land scandal are the same courts that are defending the other innocent Kenyans. Kwa hivyo kama kotini iliheshimu haki zako, wacha iheshimu haki ya hustlers pia. Na mwingine ambaye anafaa kuambiwa ukweli ni huyu jamaa anaitwa IG Mutyambai. Yeye tulimpatia kazi kubwa sana. If I had known you are such a useless man, I will never have voted for you in parliament. Because yeye tunampatia kirauni ya polisi aende kusimamia polisi wote Kenya. Badala ya kusimamia polisi anaenda kuwa PA ya Matiang'i na Kibicho. Anaambiwa leo shika Ndindi Nyoro, kesho shika Osoro, leo shika Cheruiyot, kesho shika Sudi. Hiyo ni upuzi na sio kazi ya polisi. And we want to tell the Independent Police Oversight Authority that even the IG is not above the law. Kama amepatikana kazi yake ni kupatiana political instructions, hata yeye ashikwe na awekwe ndani. Because tuliona pale juzi wakati tulikuwa London, na mimi nataka nishukuru hustlers wa London. Ha, London walitufundisha kitu moja: unaweza kuwa na polisi, unaweza kuwa na tear gas, you can have all the powers, lakini kama huna raia huwezi kupata kiti.
The IG, the Inspector General, that his office is independent of any other office. And it was done so by the Constitution intentionally, so that the police is run professionally and in a non-partisan manner. What we are beginning to witness is a police service that is responding to political issues. Let me say, for the avoidance of doubt, Mr. IG, as the Deputy President of the Republic of Kenya, the government of Kenya has given you every support in terms of resources, in terms of equipment, and the Constitution gives you the mandate on what to do. And you will squarely be held responsible if the police service ceases to be a professional service and becomes a youth wing for a political party or a political outfit or a political side. You will have nobody to blame, because as government of Kenya, we have given you all the resources that are required to run a professional, independent police service. Any politician who is not able to run his own politics and requires the use of police or the use of force or the use of violence does not deserve to serve in any office, any political office, or indeed any office in Kenya. And therefore we are saying clearly that we do not want the trend that we are seeing, that our politics, our elections, a lot of violence is being meted out to ordinary citizens that are innocent while the police are standing and watching. When the police stand and watch while violence is going on in Kenya or in our elections, they cease to be independent and they become accomplices. And therefore, we want to tell the IG clearly that he needs to up his game. And time is running out.
Sisi tunataka kumwambia Waziri Matiang'i, wakati tulizunguka tukitafuta hii kura hatukukuona mahali popote. Usidharau hao wananchi ambao waliweka Rais Uhuru Kenyatta na William Ruto kwa kiti. And we want to tell the judiciary, you are the only organ, you are the only organ that can stand for the rest of Kenyans. Please do not let us down. Tunataka kuambia mahakama wasimame kidete, wafanye haki, wasifuate maneno ambao wanaambiwa na watu ambao wamelewa na power. Na tumwambie IG wa polisi, the word independent he should obey the word independent. Yeye asiwe akifuatafuata waziri. Hata hiyo mkutano walikuwa jana, there was no role for the IG. The IG should attend his own meetings. Huyo waziri aende mkutano zake, kwa sababu huyu IG akumbuke, yule IG alikuwa mbele yake pale mbeleni, alipelekwa mpaka Hague kwa sababu alitumika vibaya, polisi walitumika vibaya. We want to say that Kenya is a country of the rule of law.